Mnamo tarehe 11 mwezi wa 9 2023 majira saa 7 mchana katika kijiji cha Sinde iliyo kata ya Msanga Mkuu, wilaya na mkoa wa Mtwara, Samia Amadi Mohamed, binti wa miaka 20, kabila Makonde, ambaye ni mlemavu wa miguu na mikono, aligundulika akiwa amefariki dunia huku mwili wake ukiwa umelala kifudifudi huku ukivuja damu mdomoni pamoja na puani. Mwili ulikuwa pembeni mwa jikoni nyumbani kwao. Marehemu huyo alikutwa akiwa amefungwa na kamba ya manila shingoni kama mtu aliyejinyonga. Katika upelelezi wa awali, jeshi la polisi kwa Mtwara limebaini kwamba kutokana na ulemavu wa mikono na miguu kwa marehemu huyo aliyokuwa nao, uwezekano wa yeye kujinyonga ni mdogo sana. Aidha, mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Rufaa Ilagula kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa kitabibu. Jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi kwa tukio hili. Hadi sasa tumemshikilia mtu mmoja wa jinsia ya kiume kwa ajili ya mahojiano kuhusiana na tukio hilo. Yafuatayo ni mafanikio yaliyopatikana kwa kipindi hicho. Tumefanikiwa na moja kwa tuhuma za kupatikana na pombe haramu za moshi ambapo kiasi cha lita 67 kilikamatwa. Pia watuhumiwa 45 wamekamatwa kwa makosa mbalimbali, ikiwepo miongoni mwao watuhumiwa wawili wamekamatwa wilayani Masasi kwa kosa la wizi wa pikipiki moja aina ya Haojue yenye namba za usajili MC 126 DWM. Watuhumiwa wamefikishwa mahakamani na kesi zao zipo katika hatua mbalimbali. Aidha, jumla ya watuhumiwa 84 baada ya kufikishwa mahakamani kesi zao zimekwisha na kupatikana na hatia, ambapo walihukumiwa kwenda jela na wengine kulipa faini. Miongoni mwa watuhumiwa ambao walipatikana na hatia ni mtuhumiwa mmoja alihukumiwa kifungo cha miaka 60 jela ambaye anaitwa Defao Kasim Abdalla. Huyu ni mkazi wa Nanyumbu. Alifikishwa mahakamani baada ya kutenda kosa la kumbaka binti moja ya miaka 13 pamoja na kumlawiti. Kwa alihukumiwa na mahakama ya wilaya Nanyumbu. Tukio lilitokea tarehe 27 ya mwezi wa 11 2023 2022. Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara linapenda kutoa wito kwa wananchi wote kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kukomesha kabisa matukio ya kihalifu hususan unyanyasaji wa kijinsia na watoto. Hatua kali za kisheria zinaendelea kuchukuliwa ili kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa shwari na vitendo vyovyote vile vya kihalifu.